Bwana Pops, wewe inasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii uliwapa support.
Yeah.
Unaweza ukatutajia wasanii gani hao?
Unajua wengi wao walikuwa hawajui kwamba wakina Rayvanny hawa ni watu ambao wamepita mikononi mwangu. Kina maproducer kwa mfano kama Rashdon, kina Zesti ni watu ambao tumeweza kusimama pamoja kwa muda mwingi sana, kwa sababu mimi nilikuwa meneja wao na kina Rayvanny.
Yes.
Kundi ilikuwa linaitwa Young Stars. Alikuwepo Rayvanny, Stana, Simple J, Mande na baadhi ya wengine wengine ambao wapo. Kwa hiyo hao ni watu ambao nilikuwa nikiwasimamia kwa hilo group ambao nilikuwa kama meneja, lakini walioendelea kuwepo kupewa support walikuwa hata kina hizo business, ni watu ambao ni ndugu zangu ambao tulikuwa tukishirikiana mambo mengi, akina DMA saizi alikuwa Mwanza, saizi yuko Dar es Salaam na wengine wengi. Siwezi yani nikazungumza kwa wingi kiasi kwamba wengine wanajijua kwamba wamepita kwa hali amesupport kiasi gani kazi ya mikono, kazi ya kile wanachokifanya wao, lakini tunapambana kwa namna zote, tusijiangalie sisi wenyewe tu, basi tunasimama na kwa watu wengine ili kuwafanya ndoto zao ziende. Sisi tunakuwa kama madaraja. Kwa hiyo Pamos ilikuwa ni eneo la watu wengi, huwa kina Mr. Blue Micharazo ilikuwa inafanyika pale, kina Nikki Mbishi, nadhani mimi ndo nilitoa ile session ya kwamba wanafanya ile kama kina Sawazi, kina Sawazi ambayo ilianza wakina Nikki Mbishi anasoma hapa Musti. Wao ndio walikuwa niliwapa nafasi ya kwamba okay, hii ni eneo zuri na ni eneo ambalo mnaweza mkafanyia hicho mnachokifanya. Kwa hiyo wao walisimama kuendeleza kina Sawazi, na mpaka saizi kipo inaendelea, na sisi tunaendelea kusupport vile vile, ila mambo mengi sana yamefanyika hapo nyuma kuimarisha na kupambania sanaa zetu na sanaa ya muziki pia, kwa sababu na mimi nishai kufanya muziki kabla, kwa hiyo Nishaimba.
Ushaimba kabla? Kwa nini uliacha kuimba sasa ukaingia huko kwenye uigizaji?
Mimi nadhani kama muziki nilikuwa nafanya kama burudani tu upande wangu. Na ndio maana niamua kwanza nirudi kwenye eneo langu ambalo lilikuwa ni sahihi zaidi. Nishafanya muziki, nikafanya muziki kaenda huko mbele huko kina D7, wakina Marehemu Fredwa, rest in peace. Kwa watu wengi sana ambao walitushika mkono na pia tulikuwa tukisapotiana. Unajua kwa wakati ule ilikuwa kutuma muziki lazima utumie email.
Yes.
Hakuna simu, hakuna WhatsApp, hakuna kusema eti na Instagram si nini. Lazima ngoma itume kwa email, aipate Mwanza, na yeye atume ngoma kutoka kule za wasanii zije zipigwe club, alafu watu wazisikie ziendelee kuwa masikioni mwa watu.
Nice.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na Rayvanny kwa sasa? Anakuchukuliaje?
Rayvanny
Huwa kwanza una mawasiliano naye?
Yeah, mawasiliano.
Huwa mnaongelea vitu gani? Yani huwa mnagusagusa wapi wapi yani mkiwa mnazungumza naye?
Cha kwanza mimi huwa najaribu kupiga story kwanza kwenye eneo lake. Kwa sababu tayari kile ambacho alikuwa amekisimamia na akakipambania na akahakikisha kwamba jambo zima linakwenda, kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza ni kumfanya aingie State Music. Wakati huo tuko na watu wa sigara ACM. Yeye alikuwa na umri mdogo wakati huo.
Yes.
Na nakumbuka walikuja Nchakali, Feti, wao ndo walikuwa wasimamizi. Mimi nikiwa kama msimamizi upande wa club, alafu na mambo yote ambayo yanaendelea pale ndani ya club. Kwa hiyo Rayvanny, kwa sababu mimi ndo nilikuwa meneja wake, meneja wao. Kwa hiyo alikuwa na umri mdogo, wakasema hapana, umri chini ya miaka 18 hawezi kuingia, hawatakiwi. Kwa hiyo ikabidi tuweze kuangalia namna ya kuweza kumsaidia kijana. Ndio kuwepo wasanii wengi sana ambao walikuwa wamewazidi umri, wamezidi umri huo. Kwa hiyo ikabidi nimcheck Nchakali. Nchakali popote alipo, nadhani kama akipata yatajua kwa tulifanya nini. Bwana yeye, sikiliza, Nchakali huyu ni kijana yetu. Hebu tumshike mkono tumfanye aende. Tuwafanyeje? Mambo mengine huwa yanafanyika, tunasema wana upgrade, tuna upgrade nini miaka. Basi tukafanya majukumu, kijana kaingia. Alivyoingia State Music ikawa njia yake nzuri. Akashinda. Alivyoshinda mwisho wa siku na Madia akamuona, hiki ni kitu ambacho ni kama ni dhahabu ambayo ipo kwenye mchanga bado haijatoka. Akamchukua. Hivyo mchukua kule ndio akawa yuko pale, mwisho wa siku Tip Top Connection kaenda. Bahati nzuri nasema kitu kama ipo ipo tu. Mwisho wa siku Diamond Akamwona bwana, huyu ni mtu anaweza akanifaa.
Mm.
Kama ukisikia ile nani kamwaga pombe yangu, zile backbox alikuwa anafanya yeye, sio mimi sio mimi.
Yes. Eh. Eh.
Kwa hiyo akaona kama kuna kitu ambacho kipo ndani ya huyu kijana.
Eh. Ah, kumbe zile sio mimi, sio mimi, yeye alikuwa anafanya Rayvanny.
Yes.
Ase?
Sio mimi, sio mimi.
Eh.
Kwa hiyo Rayvanny ana kipaji kikubwa sana na nadhani kimeonekana na kinaendelea kuonekana kwa sababu ana madini mengi sana kichwani.
Eh.
Na hata akija Mbeya huwa lazima afike eneo langu la majukumu.
Aha. Eh. Anakutafuta, anakuokotesha kidogo.
Lazima aseme bro, nipo Mbeya. Sasa unajua hawezi kuniacha hivi hivi kwa sababu tayari tunasema sio kwamba eti tunapojitolea kuwasaidia watu basi na mimi nasubiri kwamba akifanikiwa basi anaita, ni yeye sasa.
Eh. Eh. Mm.
Ila ni mtu ambaye tunawasiliana kwa ukaribu na pia ni mtu ambaye ni kijana ambaye anakumbuka watu ambao wamehaso nao. Na ndio maana kuna wakati nikimuonyeshaga picha zake za zamani, yani bro unazo mpaka leo ukuti, nikamwambia ninazo mpaka za kwangu ninazo, sasa kwa nini nifute za kwako?
Eh. Eh. Eh.
Haina maana.
Hajawahi kukuletea kamvimbo fulani hivi kidogo?
Hapana. Na ndio maana kuna wakati hata mwenyewe anapoangalia kazi zangu sasa ni bro anapambana.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Sasa yani huyu naye ni star kwenye eneo lake na mimi ni star kwenye eneo langu, lakini tunapokuwa kwenye maeneo yangu, kwa mfano ananipigia simu, sio kila simu naweza nikapokea ambazo ni ngeni.
Eh. Yes. Eh. Mm.
Inaweza kaingia simu.
Mm.
Huyu nani Rayvanny, okay, sawa. Rayvanny ya.
Mm.
So nashuti mara moja nitakupigia baada ya, okay, anajua bro yuko kazini. Na yeye nikipiga simu najua no, bro, na rekodi.
Aha. Eh.
Fresh fresh, nakata simu basi imeisha.
Eh.
Lakini tunatakuja kutafutana tena kwa wakati ambao kila mtu yuko free, tunapiga stories hapa na pale, maisha mengine yanaendelea.
Eh. Sawa sawa.
Yes.
Mnawaza siku moja mnaweza mkawa kimataifa zaidi, yani muwe wakubwa kiasi kwamba Netflix sijui nini hizo platform kubwa zote, yani nyie ndio muwe fire.
Lengo kubwa ni kwamba siku zote unapofanya jambo unakuwa umefocus kwenye kitu fulani.
Mm.
Alafu pili, target kubwa duniani au kubwa kile ambacho kila mmoja ambaye ni msanii kwenye eneo lake ana target ulimwengu umjue wote.
Mm. Ah. Mm.
Kwa nini? Ni kwa sababu tayari kila anayefikiria anafikiria kwamba niweze kufika eneo ambalo kila mmoja atanifahamu na atajua kazi yangu, sanaa yangu, inatakiwa ajue mimi natoka wapi na ni nani. Lengo kuu ni kwenye eneo la kufika mbali, na ndio maana tunapambana sasa hivi ili tuweze kufika mbali.
Okay.
Yes.
Sawa, kila la heri.
Amin. Hiyo pia tunaweza izungumzia.
Kwa hapa Tanzania kwenye filamu nyie mna nafasi gani?
Kwenye filamu tuna nafasi kubwa sana.
Mm.
Pia ukizingatia kwamba katika kufanya short film ndani ya Tanzania sisi tulikuwa namba moja, ndio tulioanzisha ndani, sijasema nje, nimesema ndani.
Mm. Mm. Ndani.
Sisi ndio tulianzisha kufanya short film. Mimi na ndugu yangu bwana Tom Jones, nadhani ni director, ni mwandishi, ni mkufunzi wa mambo ya filamu.
Okay. Eh. Mm.
Kwa sasa yupo Dar es Salaam na anaendelea kufanya. Kwa sisi ndo tulioanzisha kufanya short film ndani ya Tanzania kutokea Mbeya.
Mm.
Unajua watu wengi walikuwa hawaamini kwamba kuna kitu kinaitwa short film.
Mm.
Sasa mbona mmetuletea kafilamu kenye kafupi tu kako hivi? Lakini wakati huo ameelewa mwanzo, kati na mwisho.
Yeah. Yes.
Amejua kwamba huyu ameanzia hapa, amekwenda amekuja kuconclude hapa.
Mm. Yeah.
Kwa sisi tulianza na wakaanza kuja watu wengine akina Adam Juma. Nakumbuka Adam Juma alishaikuja Mbeya pia kwa ajili ya kujifunza kupitia sisi, ajue short film inaandaliwa vipi.
Aha.
Yani short film ni ngumu sana kuweza kuiandaa, yani ukaiandaa story ukaitengeneza mpaka kuiconclude, yani kwa maana kwamba ukaifungua na kuifunga watu wakaelewa, sio rahisi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa sisi tulianza na tukafanya, tulianzia Ngalangala, wakati huo ilikuwa inaitwa Barua Barua, Ngalangala, Kitanzi, Way Out, Mkoba, Mapepo ya Jangwani,
Ah. Ah.
Pambazuko, zikaenda zikaenda na zingine nyingi ambazo tulizifanya wakati huo. Kwa kila mtu ndo akaanza kufungua kwamba kumbe kuna kitu ambacho kinaitwa short film. Watu wakaanza kufanya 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 mpaka sasa watu wanaendelea wanafanya na zinawatambulisha vizuri sana.
Mm. Sawa sawa.
Yes.